Naitwa Mangia, mshabiki wa Simba, ni mdau wa mchezo. Kweli ligi jana Simba kashinda goli 3 akiwa na Mtibwa Morogoro uwanja wa Jamhuri. Young African akiwa Zanzibar uwanja wa Amani kacheza na Azam, Azam kafunga goli 3. Mimi nilishajua siku nyingi sana Simba atachukua CRDB, Young Africa atachukua NBC. Wana Simba wengi epo hajui, mimi nimeshalijua sababu kitu cha mnyima Simba ubingwa zile draw mechi 3, kutua na Tarai, kutua na Azam na kutua na nani na Dodoma Jiji, ndio mnyima Simba kwa ubingwa. Kama Simba kashinda mechi ya mti, ile Azam ya tarehe 5, sasa hivi Simba iko kileleni anaongoza. Mahesabu tu ya Yanga na pia mahesabu tu na Azam. Simba hivyo tu na Azam, Simba hivyo tu na Azam tu. Simba ubingwa Simba kauacha pale. Simba hivyo ndio na Azam. Ubingwa Simba kauacha pale. Hapana, ni ngumu. Young Africa ni mechi mbili zimebakia. Yanga apoteze hata mechi moja. Yanga anashinda. Yanga anashinda zote. Zote zibakia mbili. Yanga ni bingwa she wa NBC. Simba ajipanga CRDB. Na kama hajipanga ni kama Simba CRDB hajipanga, Simba alikosa. Huyu ni mtego. Huyu ni mtego. Kama Simba CRDB hajipanga, Simba kosa kombe alikosa la CRDB. Ukijipanga kombe unachukua la CRDB, kombe unalichukua. Kama hujajipanga kombe unalikosa. Sababu huyo Feitoto ana asilimia 50, tuseme 60, na una Singida. Sababu zimebakia mechi mbili. Kama Feitoto kama kifunga hizi mechi zimebakia, hizi mechi ya kwanza hajafunga Feitoto, mechi ya jana hajafunga, karibu mechi tatu Fei hajafunga. Ikifunga zote sasa Fei ndio anaongoza kwa magoli. Fei mwenyewe kadrop mwenyewe. Kwa ashinde zile mechi tatu au jana afunge hata goli moja, hiyo 3-1. Akikashindwa maana yake yeye pajua watu hatamfikia magoli. Mungu sasa bwana watu fungaji Singida shalinga naye magoli. Ilibakia mechi mbili mbili. Sababu jamaa Singida mechi ni mbele, mechi ya Majiji haipiga hat-trick. Leo mashine goli afunga goli 5 bila. Yeye akapiga hat-trick goli 3. Ndio hat-trick ya kwanza msimu huu. NBC nzima hat-trick ya kwanza msimu huu. Fei apambane hizi mechi zibakia, babi Fei ashinde. Asiposhinda Fei kiatu akikosa, unaona kiatu kwa Singida. Sababu kijana hakuja juu sana kijana. Mfungaji mzuri ule Mburundi, mfungaji mzuri sana. Afu bado ni bwana mdogo. Ya, kweli wanaingia dirisha dogo yeye Okello nani ukija Depu Ibase Seteula ule Wemba, wote wanaingia muda mmoja, lakini yeye kaonesha kama ana uwezo. Moto kutoka nao Burundi kaja kuendeleza Tanzania na kwenye NBC kaonesha kweli kama mimi naweza kufunga. Kwa maana yake Simba na Yanga na Azam wamtoe macho yule. Ni striker mzuri sana, anajua goli. Sababu ni hat-trick ya kwanza msimu huu. Ligi nzima yeye ndio wa kwanza kupiga hat-trick. Sasa kwa nini usimpe maua yake? Ni hat-trick ya pili mfululizo msimu ndani ya msimu huu. Taka ulisha dogo kapambana, kaonesha kuna kitu anacho. Ndio maana kampiku Feitoto kalingana kwa magoli goli 14 wa Singida, Fei goli 14. Kwa maana yake anaonyesha kama kuna kitu. Tatu dula pili. Kwa maana mechi mbili hizi mechi mbili akifunga kiwa sasa goli mbili mbili, ana ngapi hapo? Ana mechi mbili avune goli 4, weka zile goli 14, goli 18. Sio mfungaji bora. Hapo msifie. Kaingia dirisha dogo, kacheza mechi 13, ana wastani mzuri. Lazima umpe maua yake. Nikuja moto atoka nao kule Burundi, akuja nao Singida, kaiendeleza alivyoishia. Katoka na moto ule ule, sababu kule katoka na goli 14 kule kijana. Akaja kuendeleza pale. Kaingia dirisha dogo kaendeleza. Ngoja nioneshe uwezo. Na kwa kaonesha uwezo, kacheza mechi 13. Ana magoli 14 plus. Kwa hiyo ni bado ni wastani mzuri sana. Kwa hiyo kwa jicho kwa wenzetu Ulaya hawezi kumwacha sio kama hawezi kumwacha. Ukimwacha yeye nuru. Ni kijana ni mzuri, ni soka ni mzuri. Kwa ndani, kwa nje ni mchezaji mzuri sana, mpambanaji. Sababu kwani msimu huu Simba kimgharimu kwa sababu gani? Kuna magoli mengi. Maka jana msimu Aisha Chazao goli 16 ndio mfungaji bora. Ikaja Dese Mkwae goli 13, ikaja nani Christian Ateba goli 13, Juma goli 26.
Plus. Ukiweka magoli 16, magoli 16 Charles Ahoua karibu goli 48. Watu hawapo kaondoka. Akaja John 13 plus. Kaja Simba nizamu mbovu, kaisha goli 3. Kacheza mechi 3 goli 3. Kwa maana yake wastani ni mbovu wa Sowah. Kitu ni msimu sisi hatuna striker. Ndio tabia mbovu za nje ya uwanja. Tabia zake za nje ya uwanja ni mbovu. Sababu wewe unacheza mechi 3. Unatoka Singida goli 13. Watu wanakusajili. Kwani usiendeleze pale? Wewe angalia Monson Balotelli nje ya uwanja. Lakini kwenye pichi anajali kazi yake, anaheshimu kazi. Asa yeye Sowah kazi haiheshimu, mpaka kwenye mpira haiheshimu. Kwa maana yake sio mchezaji wa kawaida sana Sowah. Ndio maana Simba kwenda msimu Simba anachana naye. Maana nidhamu kuna football ni mbovu. Jonathan Sowah kilifanya Simba kuwa Simba hana striker maalum. Ndio maana kocha Simba anapanga kiungo force number 9. Mara Mpanzu anapanga au ukija huyu nani huyu Oula anacheza namba 9. Kwa safari hii Mpanzu kamofa mwalimu anacheza namba 9, force number 9 ya kivuli akiwa anamuofa. Ndio maana nani leo Wema anaanzia benchi kwa sababu gani? Mpanzu kamofa sini maka kamuofa anampa kitu, jana katoa assist, juzi kafunga.
Selemani Mwalimu anatokea benchi kila mechi. Kila mechi akitokea benchi Selemani Mwalimu ana goli.
Sana ni mzuri akianza ni mzuri, akitokea benchi zaidi ni mzuri, sababu mchezo kashausoma, anaingia mchezo uko mkononi kwenye kijanja. Ndio maana kamsikiza mwalimu kocha wake benchi ya ufundi akafuata, kafunga goli bora sana, goli mazingira magumu sana. Magoli yale ninayoshuhudia Ulaya wanafunga wakina huyu Lukaku sema Iba Kadabra sema Andy Cole Yoki usema ukija huyu nani Harry Kane sema ukija mchezaji wa Man City Haaland, ndio magoli yake hayo, ndio magoli mastoka bifu magoli magumu
Striker ambaye anacheza dakika chache lakini striker anaongoza
ya sababu anamuofa mwalimu, ndio kocha mwingiza substitution anamuofa. Kwa narudia tena, anaingia mkononi akiwa kashausoma mchezo upo kwenye mkono, ndio maana anafuata maelekezo ya mwalimu kayafuata kweli. Hata asipofunga mechi nyingine akitoa sisi, maana yake ukitoa sisi maana mchezo unaoshiriki wewe unashiriki kufunga. Kwa hiyo kwa msajili kwa miaka 4, kwa kaja Simba kwa mkopo, yeye mwenyewe timu ikimkubali abaki hapa sawa, tutoka baki naye kama wenye timu wale ndio kimhitaji. Haya, kwa maana yake ni mfungaji mzuri kweli. Kazadi kweli ana makosa mengi, sibu ba kuumia Musa Kamara, kipa wetu bora sana, alitufusha fainali akawa kipa bora NBC kwa msimu wa kwanza, haijawahi kutokea. Kacheza msimu wa kwanza akawa ni mfungaji kipa bora kwa NBC. Kwa hiyo ni wastani mzuri sana. Ile injury tu, injury mchezaji hata binadamu kuumia, injury ya kawaida sana kwenye mchezo. Ndio nimeweka benchi, ndio maana Simba kaingia sokoni wakamsajili kipa JKT Yakub Mohamed naye akaumia, abidi kamgali viongozi wa Simba Mo Dewji kaingia sokoni kumsajili Kasadi, sababu Kasadi tunamuona kwenye chani hapa Tanzania akiwa na timu yake, ndio maana Simba wakamfuatilia wakamchukua. Kumbe ana makosa madogo, makosa huyo unene wa mpira sio unene wa mzito, hapana. Anaruka vizuri sana, akiwa na makosa madogo madogo, ana makosa madogo madogo. Game kushinda 3-0, 2-0, 1-0, mara usu goli. Koni ana makosa madogo madogo sana. Tofauti ya Musa Kamara, mimi yake Musa Kamara na Kasai, mimi na Musa Kamara, she. Mimi na Pipi au Ayubu, mimi na Ayubu na Musa Kamara. Huyu Kasari bado hajafika uwezo wa makipa wawili, Ayubu na Musa Kamara bado wako juu sana. Lakini ndio kipa yetu utafanya nini? Ndio kipa yetu na malizia kaingia miezi 6, ndio kipa yetu utafanya nini? Hauwezi kumkataa. Hata mtoto akiwa mbovu ni wa kwako tu. Ni kipa yetu wa Simba. Hauwezi kumkataa. Yanga Afrika ni bingwa, she. Yanga haiwezi kujua mechi hizi mbili zote. Yanga ni bingwa. Niuze kwa sababu gani? Yanga alianza msimu kashapambana mapema. Ndio maana kama Simba kitu mgharimu zile mechi tatu the draw tu basi. Kishine Simba ni mtu wa mbio ubingwa. Simba apiganie CRDB.
Na CRDB akinya kichwa kichwa hata makamumbua kama mechi Azam katufunga mechi ya kwanza, mechi ya ligi, mechi ya pili draw, ndio pale Chamazi ndio inamnyima Simba ubingwa, Simba kuongoza ligi. Kama Simba keshinda mechi sasa Simba iko kileleni, ile draw tu ile ya Azam hata tarehe 5 siku ya Jumapili ya Pasaka, Simba ka draw ile bila bila, Yanga kashangilia sana, uelewe. Ndio maana kama hivi mbio za ubingwa Yanga Afrika ni bingwa shehe. Mimi nazungumza Kif Sports, Yanga Afrika CRDB Simba jipanga lakini akinywa kichwa kichwa, Azam akae chonjo.
CRDB kule.
Uwanja tunakwenda uwanja wa Pemba. Azam akae chonjo. Azam asiwe kama kamfunga mtani Kariakoo ni ngumu. Iye ni Simba she. Sababu msimu huu Simba hajafungwa kwenye duru la pili. Tangia mwaka unaanza 2026 Simba hajafungwa hiyo. Ndio timu pekee Simba hajafungwa. Michuano yote Simba hajafungwa. Kuanzia duru la pili mwezi wa kwanza inaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza Simba hajafungwa. CRDB, CMBC, si kombe la Muungano, Simba anaongoza yeye hajafungwa mpaka leo. Tangia hivyo nje Steven Barker hajaga rekodi yake. Naamini Steven Barker Aiseti Aula Ibase Mamba Lusaka, naamini kwa kitu atampa Simba msimu huu, sababu inajuhudia 2017 18 Simba inacheza finali kombe la Azam Federation, kipindi sasa hivi ni CRDB pale uwanja Dodoma. Simba kacheza na Mbao, Simba kashinda 2-1. Goli la kwanza kafunga Blagidon akachomoa. Goli la pili kichwa penalti, Simba kanibingwa. Kocha wa Simba yuko nani? Pierre Shande sasa hivi ni mkufunzi wa vijana FIFA. Kwa maana yake finali itakuwa ni kubwa sana, itakuwa ni nzuri. Na mimi hii finali ya CRDB iwe bora zaidi. Isiwe makano kando. Refari atoke nje. Refari atoke nje.
Kwani Azam wanaonga marefu?
Tuache makano makano. Kwani uliona mechi ya juzi nusu finali Yanga? Debu ile goli ya Debu si goli halali. Ni goli halali. Na ile penalti ya Kitambala si penalti halali. Akili refari kaka mkono mfukoni. Yeye na Tanzania wake watu wawili. Kwa maana yake marefari ya Tanzania mara bado wadogo sana kwa ligi ya Tanzania. Ile kama finali ya kombe la Muungano, finali kutoka Kenya. Mechi ya dabi kule Mbweni tarehe 3 mwezi wa 5 dabi 2-2 Simba ya draw, refari kutoka Morocco. Hii finali iwe bora. Watu wanatuangalia nje ya nchi, ndani na nje ya nchi. Hiyo finali bora. Usema bana, refari atoke nje. Bado sema hizo, refari atoke nje, nje ya nchi ndio inakuwa finali bora. Sababu ili upate finali bora, lazima refari atoke nje shehe. Atoke nje ndio apate finali bora. Asa ndani makano makano. Wewe ndalagije jana katoka kufungiwa kabla ya mechi kubwa kama ile. Ndio maana
Kwa hiyo jana ilikuwa sio penalti.
Mimi siliposema katoka kufungiwa na kusema akifungwa kimya kimya, wakamfungulia wanampa mechi. Ukimfungia tangaza. Sisi bado mechi kama zile hata ya jana, sisi tunaomba marefari atoke nje. Mechi ya jana kama jana, tunaomba marefari atoke nje. Mechi na wanasema wenyewe bodi ya ligi. Mechi zote kubwa Simba na Yanga. Dabi yote refari atoka nje. Azam na Yanga refari atoka nje. Azam na Simba refari atoka nje. Akina shangaa hawata kwa nini wenyewe wanavunja kanuni, wanaweka kanuni wanaivunja wao, bodi ya ligi wanavunja, uelewe. Wasimame kwenye kanuni. Kanuni kwa nini uzivunje? Simame kwenye kanuni. Unakubali kitu hichi? Kwa hiyo walete wote. Mbona unaweza kwenye dabi kombe la Muungano katoka refa kutoka Kenya jirani, mashemeji zetu. Dabi ya pili tarehe 3 mwezi wa 5 Mbweni, refa kutoka Morocco mpaka makamisa. Lakini sisi hatufuati kanuni, twazivunja bodi ya ligi wenyewe na TFF. Tukubaliana marefari wote watoke nje. Walete kutoka nje. Wewe unaogopa nini? Kama jana marefari kwa bora. Jana leo ungeshinda mpira mzuri. Marazimeni wote watoka nje, unapata ile timu ile ya Marazimeni na refari wakati. Lakini sisi hatutaki, sisi ndani kuna siasa mwingi sana kwenye football. Pako kwenye kutafuta riziki, pako kwenye football. Ndio maana Tanzania sisi hatutoboi kishe. Tanzania hatutoboi. Tukisha siasa tutatoboa. Wewe banga na kutoa mfano, wewe unaona nani? Huyu Katari. Wakapia na kombe la dunia, washatuacha. Wanaandaa wao simu yaisha 2022 wana kombe la dunia, makao wanashiriki tena. Akijana wanafunga 2-1, lakini pesa ya FIFA shailamba. Hela amana kafu. Hela FIFA, hela amana kushiriki kombe la dunia, hela amana. Sisi kwa Kwani sisi tunaikosa? Sisi usiasa ndani. Tukiacha siasa tunatoboa, kia tutaki siasa nyingi sana, siasa nyingi sana. Tuandaa AFCON mwakani, kwa mfano, tuandaa AFCON mwakani. Wewe unamwandaa nani? Ndio Ndalagija na AFCON. AFCON inaisha Morocco. Wanaongea Kiarabu na Kifaransa. Ndalagija kapigwa chini. Maana elimu ndogo. Elimu. Ana asa unaandaa AFCON, unamwandaa refari nani bora? Ndio Ndalagija. Haiwezi kuwa AFCON nzuri shehe. Lazima uandae kitu chochote, lazima uandae chini underground. Anda mtoto lazima muandae. Papa unakuwa. Sisi tukiacha siasa tunatoboa, lakini tatizo sisi tunakumbatia usiasa mwingi, usiasa mwingi. Wewe finali ya juzi ya vijana Morocco, tunaona under 17. Watu wanataja viongozi tu. Wao msifia Karia. Mimi michuano ya vijana yote ni Karia.